Simama na kituo hiki jamani, simama na kituo hiki kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza fanya hivyo namna gani? Wa kuweza tu paybill number ni 625 625, account number ni 012450 85 21 78 00 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi tunaingia moja kwa moja kwenye bao la asubuhi, bao la asubuhi, bao la asubuhi, bao la asubuhi, bao la morning, bao la asubuhi, ya bao la asubuhi. Hili wakati wote huwa tunalifunga tu asubuhi, na ndio maana linaitwa bao la asubuhi. Bao hili linakuja kwa sababu ya kuweza kukusaidia wewe ili uweze kuwa na nafasi nzuri tu ya kuweza kuwa na uratibu mzuri wa kuweza kufanya vitu kwa njia tofauti. Na kila wakati mimi hupenda kusema kwamba idea inapokujia ni kama kipepeo. Idea itakaa, inakuja na ina move around, inaondoka. Usipoifanyia kazi inaondoka. Na vile vile kuna neema ambayo usipoifanyia kazi kwa wakati huo, neema inakuja na neema wakati wote inaweza ondoka. Yaani wewe ukiuziona kwamba kuna neema ambayo kwa majira yale na msimu ule ni neema yako ya kuweza kuwa kwa mfano ujauzito, na wewe ukazubaa, hiyo neema inaondoka. Ya itabidi usubirie tena, haijulikani kipindi ambacho utasubiria. Kuna neema ya kuanzisha vitu fulani, na hiyo neema usipokimbia na huo wakati, basi hiyo neema ikija inaweza weza kuondoka, na ndio namna hiyo. Sasa majira na msimu ni mambo ambayo ni muhimu sana, na mwanadamu yote ambaye anaelewa ninachozungumza anakaa ange sana kusoma mazingira na wakati ambapo yuko ndani, ili aweze kufanyia kazi ule msimu ambao Mungu amemweka ndani. Leo hii kwenye bao la asubuhi ningependa sana nizungumzie mambo matatu, na nitachambua kwa neno moja kwenye eneo moja kwamba mambo matatu unayohitaji itajika ama unayohitaji ili ushinde vikwazo vya mafanikio yako. Mambo matatu unayohitaji ili ushinde vikwazo vya mafanikio yako. Kuna mambo lazima uweze kuwa nayo ili uweze kushinda vikwazo vya mafanikio yako. Barriers zitakuwepo, upende usipende, barriers zitakuwepo. You like it, odhanze usore. Hiyo ni Kigiriki cha huko magharibi mwa taifa la Kenya. Yaani barriers zitakuwepo, uanze usore, upende usipende, kutakuwepo na vikwazo, vizingiti ambavyo vitakuzuia wewe kufikia mafanikio yako. Hiyo vizingiti vipo jamani. Mambo haya matatu ni yapi? Kitu cha kwanza ni kitu ambacho kinaitwa hisia imara. Hisia imara. Kitu cha pili ni kujitafuta upya. Ya mambo ya matatu yanayohitaji ili ushinde vikwazo vya mafanikio yako. Hivi vitu unahitaji sana. Hisia imara, ya stable feelings, stable. When you have hisia zako ziko imara, your feelings are stable, unakuwa vizuri. Ya kitu cha pili ni kujitafuta upya. Sometimes ni vizuri kujitafuta upya. By the way, si vibaya kujitafuta upya. Leo hii mtu anaweza kuwa amekuambia uwezi kitu, hata umedharauliwa, yani umedharauliwa, yani umechambuliwa, huwezi kuwa kiongozi, umechambuliwa hadi wakasema hata baba yako labda kuwa chairman wa Cattle Dip. Haimaanishi kwamba baba yako kuwa chairman wa Cattle Dip wewe huwezi kuwa president wa taifa la Kenya ama Uganda, Tanzania ama America. Unaweza rise, you can rise from nothing. Obama baba yake hakuwa president na sasa alikuwa ametawala America, taifa lenye mamlaka kubwa duniani. Yes, the superpower nation. Yeah, baba yake alikuwa president wa taifa lao Kenya? Hapana, lakini si amekuwa president mpaka sasa hivi yuko retire, anakula pension yake polepole ya president. Ya, yani ukiwa na hisia imara, wewe ni mtu ambaye unaweza gonga vikwazo vyote kuelekea mafanikio yako. Ya, kujitafuta upya, unajitafuta upya jamani. Kujitafuta upya ni kitu ambacho ni very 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 important sana. Na kitu cha tatu ni kufanya, kufanya, kufanya. Mtu leo anataka kufanya kidogo na anaacha kwa sababu labda hapati pesa, labda hiyo haimuingizii pesa. Sasa unataka kuachia barabarani. Wewe unafikiri utafikia mafanikio ukiachia kwa barabara? Barabara.
Ya, yani, nakwambia watu waliofaulu, yani unapata mtu alikuwa na idea anakuja kufaulu akiwa na 40, ya idea for the 40th year, mwaka wa 40 ndio hiyo kitu inampatia trillions of shillings, inampatia billions of shillings. Na alipokuwa akifanya wanasema bana, wewe unakimbia bana kwa ubaridi unafanya unafanya, kwani wanakulipa? Imekupatia nini ndani? Wewe unakimbia unajisumbua bwana, unajisumbua kwa baridi, unajisumbua. Wewe natafuta kazi ya hoteli uandiko upate pesa ya kununua chakula. We enda kazi, enda kwa mjengo, upate pesa ya kununua chakula. Yaani ndengu imefanya watu wanaacha maono yao. Ndengu, yani ndengu ya muhindi imefanya mtu ameacha maono. Mungu amekuonesha maono ndio hii. Maono ndio hii kubwa. Ya, we kufanya na kufanya na kufanya. Yani wewe unaacha, unakimbia, unakimbia kwa mama, oh my God. Ya, unaacha maono, ya? Unaacha maono. Na hii yote inatokana na vile mtu umekuzwa. The way umekuzwa. I thank my parent, I thank my mother. Sana sana alikuwa ni very entrepreneur, mtu ambaye thinking outside the box. Na wakati wote alipenda sana, alipenda sana, alipenda sana, alipenda sana kujiajiri. Alipenda sana, alipenda sana maisha ya kuhesabu pesa, maisha ya kujiajiri, maisha huwezi kuja ukamweleza hivi kwa sababu anajua pesa zinaingia, zinatoka namna gani, anaweza pata pesa wapi? Ya? Ya? Anaweza pata pesa wapi? Ya? Anaweza fanya aje pesa ipatikane kwenye mikono yake? Very entrepreneur. Na hii dunia sasa inataka people who are very entrepreneur in their thinking. Ya, unakuwa very na mindset ya entrepreneur. Unakuwa mtu ambaye unasema bana, na kule kufanya na kufanya hata kama matokeo hauoni. Kuna maono mengine yanakaa ni kama bambu, yatakaa miaka 3 yakiwa bado yanajitengeneza chini ya udongo ndio yaweze ndio ikuje germination ikuje. Wakati ambapo yamekaa vizuri chini, germination ina shoot ndani ya masiku kadhaa, ndani ya mawiki kadhaa. Hata unapanda unashangaa. We imagine umepanda kitu alafu germination hai happen for 3 years. Hey, utachoka, ya, utachoka. Na lakini imagine mkulima wa bambu anatulia, anasubiria baada ya miaka 3, na anajua baada ya miaka 3 inakuja ndio ishoot sasa. Yeah, germination inaanza ku take place. There are people, they are like bamboo. Mimi naangalia watu wako na potential kubwa sana. Wako kwenye kama bambu, wako ndani ya kule ndani. Na si kwamba kule ndani ati wakati ambapo bambu ije shoot nje, kule ndani hakuna kitu inafanyika. Kuna vitu vinatendeka kule ndani, kuna vitu vinaunganishwa kule ndani. Na watu wanatakanga vitu vya haraka haraka, vitu vimewekwa kwenye mafuta, karanga, viazi, mwitu nini hapo, haraka haraka hapo, hata kimo tumayai, anasubiria. Kwa watu wengine vitu vyao ni kama nini, kuchemsha maharage. Haiwezi kuiva na saa hiyo. Uweke kwa maharage kwa sufuria, dakika 2 unataka kukula. Si utaumwa na tumbo jamani? Yeah? Utaumwa na tumbo, utapata nini tumbo ita. Sasa, watu wengine wanataka kufanya mara moja alafu wanasubiria. Ai, acha nisubirie. Wakati ambapo kazi ni kufanya, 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 kufanya. Leo hii wacha nikazungumzie kitu ambacho ni cha kwanza hiki, cha hisia imara. Because this week all ni kama tumezungumzia afya ya akili. Sasa leo kwenye hisia imara, kila wakati kuna matukio na watu ambao watakuwa wanafanya mambo ya kukuumiza. Yaani wewe jiandae leo hii, hata kuna mtu atakukwaza. Wewe jiandae tu, alafu observe. Kuna mtu leo atakukwaza, atakukwaza. Kuna mtu atakukwaza leo, ya? Kuna mtu atakuhuzunisha leo. Kuna mtu atakuhuzunisha, upende usipende. Kuna mtu ata cross your line, ya? Atavuka mipaka ama atakuvunja moyo. Kuna mtu leo alikuwa amekuahidi leo na atakuvunja moyo. Ya? Hiyo ni kwenye mahusiano. Kuna mtu atapigiwa simu leo akwambia mimi sikutaki. Ama by the way, mimi naona tu, mwingine nimeamua ndani concentrate na kusoma. By the way, mi nimeamua na ulikuwa umemwahidi jamani, umekula vizawadi vyake, umehangaisha mtoto wa mtu amefuliza. Mi nimeamua, yo, acha kwanza tusukumeo kidogo tuone kwanza ina. Kuna mtu leo anavunja moyo, anavunjwa leo hii. Unajua aje? Nimeona acha kwanza tuipatie time kidogo tuone vile kutakaa. Time gani wakati ambao umestia mtu time? Yeah? Time gani unapeana? Yeah? Na umestia mtu time? Yeah?
Wakati ambapo ulikuwa unakula hiyo chips na hiyo kuku mnofu, hiyo kapaja la kuku, ukitafuna huku unajua, unajua nimeona, uliona saa ngapi? Saa ngapi? Kuna mtu leo anafukuzwa kazi leo, tunazungumza hivi leo na hajakosa, mtu ako very productive akiwa kazi, lakini ndio hali ambayo inajitokeza. Watu watakuvunja moyo, ya? Kuna mtu leo vitu vina happen, things happen. Ya, ukiwa mtu ambaye kile kinachotokea na kile kinachosemwa, unaweza kutana na watu kwa barabara, wanakusengenya. So utabaki unasema mnamkuwa mnanisengenya kwa nini? No, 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 they are in the business, wako job. Wacha waendelee kufanya hiyo usengenyaji yao, watalipwa. Wako kazi bwana. Yeah? Hata nani Mariam alibaki wamekaa wamemkalia sana nani huyu? Wamemkalia sana Musa. Hey, ati yeye ndiye anaongeanga na Mungu zaidi. Hey, hapana. Hey, walisababisha safari ya Musa ya wana wa Israeli ikachelewa kwa sababu Miriam amepigwa na ukoma mpaka apone safari iendelee. Yeah? Kuna watu wewe acha kushughulika na watu bwana. Shughulika na Mungu. Yeah? Kuna vita vingine inafaa wewe ushughulike na Mungu. Watu wako job, wako site. Yeah? Wengine wako site ya masengenyo, wengine wako site ya wanataka kusikia umesema nini, masikio yao inakaa kama satellite. Wengine wako kwa site yenye people wako kwa business. Watu wako tofauti. Wengine wako kwa site ya kunusa tu, kuingiza mapua kwa vitu ya watu. People are in the business. Yeah? Unaweza pata watu wako kwa nyumba yao wanapiga story, wanaongea ama wamekosana kwa nyumba. Kuna mwingine amezima redio, kazi yake anataka kusikiliza they are saying what. Badala ya shughulike na story zake. Watu wako site. People are different. Wako na mentality tofauti. Wewe kuwa kwa site yako, ya ukiwa kila kitu kinatokea kinakuumiza akili na mawazo ya kila na kila kinachosemwa kinakuumiza na kukufanya usiendelee, utaishia njiani jamani. Mimi nitakuhakikishia kwamba utaishia njiani. Jifunze kuwa na uimara wa hisia zako. Handle everything that come your way. Yeah, with maturity. Unaangalia unasema hii ni ya kupuuza, hii ni ya kujibu, hii ni ya kunyamaza kimya, hii ni ya kujifanya ni kama hujaona na umeona. Kuna vitu ambavyo vingine unavifanya ni kama hujaona lakini umeona na umechukua note, umechukua roll call, that's how life is all about. Na usiruhusu tukio la mtu mmoja akufanye uache kabisa kufukuzia ndoto zako. Yaani mtu mmoja tu amekwambia utoboi, hauwezi, sasa inakuumiza. Yeah? Mtu mmoja amekwambia kwamba hautoboi, ikuumize. Kama unataka sana kufahamu mengi, nifuatilie kwenye Bao la Asubuhi. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa.